Bismillahi rahmani rahim. Karibuni katika channel yetu mpya. Channel hii inazungumzia kuhusiana na vitabu vyetu. Katika channel hii kutakuwa kuna vitabu tofauti tofauti, vikiwemo vitabu vya malezi bora ya watoto na vile vile kuna vitabu vya Diwani ya Uokozi. Na katika channel hii vile vile tuna vitabu vingine ambao vinazungumzia siri sirini. Kitabu hichi ni kizuri sana kuwa nacho, hususan kwa wale ambao ndo kwanza wanaingia katika ndoa, au hata vile vile kwa wale ambao tayari wamo katika ndoa. Ni kitabu kizuri ambacho kitakuwa kinawafunza mambo tofauti tofauti. Kama tunavyokiona hapo, kina mtungi na juu yake kuna kata, maana yake ndani yake mna siri nyingi. Kitabu hicho kuweza kukipata. Tuna kitabu chengine ambacho kinajulikana kama ni Siku ya Huzuni. Siku ya Huzuni, ndani ya kitabu hichi kuna mambo mengi ambayo utakaojifunza katika kitabu hichi. Na tuna kitabu cha Simulizi Maridhawa. Katika kitabu hichi cha Simulizi Maridhawa kuna mambo mengi sana ambayo utajifunza ndani ya kitabu hichi ambacho yanahusiana na Simulizi Maridhawa. Tuna kitabu chengine ambacho kinajulikana kama ni Mwisho wa Hamu. Ndani ya Mwisho wa Hamu mna nini? Ni vizuri kupata kitabu chako hichi na kuweza kukisoma na kufaidika. Ndani ya kitabu hichi kuna mambo mengi ambayo utajifunza ndani ya kitabu hichi. Tukianzia na kitabu hichi cha Malezi Bora, tutatoa uchambuzi mdogo ambao umo ndani ya kitabu hichi cha Malezi Bora. Ndani ya kitabu hichi cha Malezi Bora kuna mengi ya kujifunza katika kitabu hichi. Tukiangalia mambo ambayo yaliyomo ndani ya kitabu hichi cha Malezi Bora, kuna utangulizi, kuna sehemu ya kwanza kuhusu malezi bora. Kuhusu malezi bora utajifunza nini ambayo wanatakiwa watoto wawe nayo kuhusiana na malezi bora, jinsi ya kuwalea watoto wetu katika malezi bora, faida za malezi bora kwa watoto wetu, malezi ambayo si bora kwa watoto wetu ni yapi, ambayo watu tukiangalia jamii sasa hivi imeharibika, watoto sasa hivi wameharibika, watoto wadogo tu wanaacha shule, watoto wadogo tu wanavuta bangi, wanachukua madawa ya kulevya. Kwa kujifunza ndani ya kitabu hichi, tukiwapa watoto na kuwasimamia katika kujifunza kitabu hichi, kuna mengi ambayo watajifunza. Katika sehemu ya pili kuna vipengele vya malezi, malezi ya kisasa. Kuna malezi ya kisasa na malezi ya kizamani. Je, ni yapi hayo malezi ya kisasa? Je, ni kwa jinsi gani tunapaswa kuwalea watoto wetu kisasa? Lakini vile vile kuna malezi ya kiuchumi. Ni kwa jinsi gani tunapaswa kuwalea watoto wetu kiuchumi? Ni lazima watoto waandaliwe maana yake katika hali nzima ya kiuchumi. Kuna malezi ya kiutamaduni, kuna malezi ya kimwili, kuna malezi ya kijamii, kuna malezi ya kinafsi, kuna malezi ya kitabia, kuna malezi ya kiimani, kuna malezi ya kijinsia. Kwa hiyo kupitia kitabu hichi kuna mengi ambayo utakaojifunza kupitia kitabu hichi. Na vitabu vyetu hivi vinapatikana kwa bei nafuu. Gharama yake kwa kila kitabu kimoja ni shilingi 5,000. Kila kitabu kimoja kinapatikana kwa gharama ya shilingi 5,000 tu. Na kitabu hichi kama utakuwa unahitaji utatupata kupitia nambari zetu za simu. Kupitia nambari zetu za simu basi unaweza ukakipata kitabu hichi, na utatumiwa kwa njia ya WhatsApp au vile vile unawezekana ukatumiwa kwa njia ya email. Nambari yetu ya simu ni kama inavyoonekana hapo, 0772 36 07 27, 0772 36 07 27. Au vile vile unawezekana ukatupigia na kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu nyingine 0777 76 28 99, 0777 76 28 99. Asante.